Hatimaye tena ikiwa imechukua muda kidogo kuweka mambo sawa zaidi. Sasa tunazidi kusonga na picha yetu bomba zaidi inaitwa The Root, lakini pia sound ambayo uko nayo mtamboni ni sound ya Faru DJ. Wanasema kuna kitu kinaitwa Mailbone, yani tafsiri yake ni secret root, ni mizizi fulani asili.
강왕
Sasa kuna kikosi ambacho kiliweza kujitengeneza kwa ajili ya kuhakikisha kinaleta mapinduzi katika taifa, na watu hao ni baada ya kupata barua ya muasisi wao, yani Mkali Sambong, lakini ikiwa imetiwa saini na bwana mdogo anaitwa Ji Yong Yong.
홍에서 이금보는
Huyo alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza wa Sambong ambaye alipita na nadharia ya Confucianism. Hii nitakuja kukupa mbele kidogo, usichanganyikiwe. Lakini pia nishawaambia hizi picha za poli kwa namna madogo inabidi mtupishe kwa sababu mtachanganya sana historia. Kwa nimeanza na hapa The Root, lakini pia nitakupatia muunganiko zaidi wa kuweza kulijua vyema taifa la Joseon kupitia mimi hapa Faru DJ. Unaweza ukaniita Mgajosoni, mambo yanazidi kwa sawa kwa safi zaidi. Sasa hebu tuende katika episode kabambe zaidi ya tamthilia bomba zaidi. Hii hapa inatokea Kitengo Online pale kwa 0686414059. Ungana sisi mzee wetu ili upate mambo ambayo imetukuka zaidi. Hizi picha kuna namna. Nasemaga siku zote kuna namna. Hebu tuende katika episode kabambe inayofuata kuzidi kupata utamu wa vanilla ukiwa na Mgajosoni hapa. Tunaanzia hapa poishia. Chali anahitaji kumpatia majibu baba Mkali Ji Pangwon King Taejo. Mzee anataka kusikia busara za Chali sasa.
지난밤 하도
Anasema kutokana na kile ambacho kilitokea ulikuja kuniomba msamaha. Sasa Muyuli anawahi kwa sababu anajua dogo huenda ameavaga kwenda kwa mzee. Na licha kushangaza, dogo alipiga goti la heshima kuonyesha ya kwamba baba bado ana nafasi kubwa sana katika taifa. Anasema samehe maisha yangu tu kwa kile ambacho nilifanya, huenda kilikuwa nje ya fikra zangu baba, na ni utovu wa nidhamu kiukweli, lakini kila kitu naamini kipo upande wako, hivyo nisamehe maisha yangu.
하고 이 육신 받지 않은 만을 부모
진정으로 하신
Anasema unamaanisha kile ambacho unasema?
예.
Anasema ndio baba.
주상의 말씀
Basi kwa sababu hicho ulichokisema unakimaanisha mwanangu, nitakupatia nafasi. Chali kumbuka anatumia akili sana. Mzee alimfuata akamwambia, wewe kile ambacho unaongea hakitoki ndani ya moyo wako, mi najua hilo.
내 말
Mzee ana akili sana. Bwana mdogo akacheka afu akatabasamu akamwambia, unaona watu wote hawa wanatakiwa watoe heshima kwa upande wangu, na kuna wakati unipatie ka heshima kidogo baba, kwa sababu muda wako umeenda. Mzee asema nini ambacho unasema? Sasa dogo anamsimulia kwamba lile fumbo ambalo alimpatia tayari amelipatia majibu. Anasema kwa sasa hataki kujua habari ya Goryeo Dynasty.
라는
Hiyo ni kwenye picha moja inaitwa Goryeo Khitan War. Hilo ndio kutana na hiyo habari ya Goryeo kabla lijazaliwa taifa la Joseon. Nyuma kidogo kunao Wayewa, nao ndo kuja nikuletea chali yangu.
그러합니다.
Basi alihitaji kuteta na baba juu ya mwongozo wa taifa jipya ambayo analizungumzia.
그것을 설득
Anasema ni aina gani ya nchi ambayo unaweza ukaijenga? Anasema ni nchi ambayo itamfanya kila mtu ajue majukumu yake. Anasema tafadhali hebu subiri.
가지고
Anasema nguvu bila busara haitaweza kutengeneza taifa.
것이
Mimi nahitaji kutengeneza tu taifa ambayo itakuwa linapitia mwongozo wa makubaliano, mwongozo ambao utafanya kila kitu kiende sawa.
에서 개혁된 조선의
Anasema hii ni idea ya kutengeneza taifa la Joseon ambayo inaitwa Neo Confucianism.
체이며
Kumbuka hii idea iliandiliwaga na mtaalamu mmoja anaitwa Sambong kwenye ile Six Flying Dragon, na yenyewe nitakuletea hiyo habari. Anasema ni zaidi ya miaka 26 imepita. Anasema ni sawa, lakini sasa kwenye kutengeneza kitu ambacho kilisha kwenda na wakati kwa wakati ambao uko katika wakati sahihi.
알지 으니
법의가 아니오.
Anasema ndafanya kila kitu.
지금
Basi sio kazi ndogo kutengeneza taifa kama unavyofikiria.
뭐
Anasema vipi kuhusu Milbon, yani Secret Lot? Anamuuliza kama Chali anajua habari za Secret Lot.
문제
땅의 비밀
Anasema juu ya society ambayo haiwezi ikaexist impotea. Anasema na vipi sasa kuhusu Jeong Dojong? Ndo mtu ambaye alitengeneza Secret Society. Unamwamini mtu huyo?
하라이 내 생전
Mzee anamtega bwana mdogo. Anajua bwana mdogo kwa sasa anafuata nyayo za mtu ambaye alipingana naye sana, Mkali Jeong Dojong.
결합니다.
Anasema mimi sikumbuki chochote juu ya mtu huyo. Na mbona mtu huyo ni kama alipoteza maisha. Sasa tunakuja upande wa pili. Kumbe mama siku ile Aliweza kuchukua kidani kimoja ambacho kilikuwa na barua ya siri sana.
들어왔어.
Anasema hatimaye nimeweza kupata barua kutoka kwa Secret Route, yani barua kutoka katika
일단 놈은
게
kitengo kimoja cha siri sana. Basi alimpa maagizo kijana wake. Sasa Charlie alikuwa anatoka amechoka.
아무것도
Anakumbuka mkali Jiodong alimwambiaga tu huwezi ukafanya chochote. Sasa tunarejeshwa nyuma kidogo miaka 9 iliyopita ili tupate story ya mnyama. Ilikuwa ni siku ambayo wasomi walikuwa wanafanya analysis ya kwa present vitu vidogo kwa mfalme, yani maandishi ambayo yanatoka kwa wasomi tu, jumbe mbalimbali. Sasa Charlie alivutiwa na bwana mdogo mmoja hivi ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kumaliza mtihani. Alikuwa ni uchalie huyo.
대저 익히 아는 바라는
Anasema lazima uelewe kupitia muunganiko wa taifa, muunganiko wa nguvu na sheria za utawala bora ambazo ziliandikwa na Lord Sambong ambaye ndio founding father wa Joseon.
한봉선
Alafu chini imepigwa sahihi ya bwana mdogo Jeong Jong. Huyu Charlie alipitiaga katika mikono ya zile nadharia za mkali anaitwa Sambong. Huyo Sambong nitakuja nikupe habari yake.
을 따르는
Anasema sisi ni wanafunzi ambao tunaamini kwenye nadharia ya Confucianism scholar. Anasema nyie hamwezi kuwa kila kitu. Sasa katika mapitio mfalme alipitia ile nadharia, akakuta bwana mdogo Jeong Dijong kutoka kwenye ukoo fulani ndo ameweza kuandika kitu kama kile.
덕은 자들은 같은 바에 복무하되 오직
Anasema ukitaka kutengeneza taifa lazima utengeneze muunganiko ambao utawapa watu nguvu.
싸우냐.
Anasema lakini babako anatumia mabavu sana kwa sababu alipelekea kifo cha mwalimu wetu.
않고 동지들 육조와 그요
Anasema hata hivyo nadharia ya Sambong ilikuwa ni chini ya makansela 6 ambayo atatengeneza muunganiko wa kumsapoti mfalme na kuifanya nguvu ya mfalme iwe ya kawaida tu, yaani kusiwe na kiongozi mmoja ambaye anatoa maamuzi pasipo kupata mwongozo kwa watu wengine.
니 것이 얘다. 이 아비는 적이고
Anasema lakini babako ni mtu ambaye alikuwa ni kama mwizi, ni kama muuaji tu. Hii ilimkera sana bwana mdogo Yidon. Au bwana mdogo alikuwa chali sana. Kuambia miaka 9 nyuma tunapata historia ya uchali ambaye kwa sasa analitikisa fuvu la mfalme.
이경이라.
Sasa upande wa pili sasa jomba wake akiwa anazidi kutoa semina, taarifa inafika kwamba wanajeshi wamevamia.
무슨 일이냐는데?
Wanajeshi ni kwamba kwa sasa wamepewa oda na mfalme kwamba vitengo vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya usomi viweze kubondwa na atafutwe bwana mdogo ambaye ameandika ile barua. Alifika mzee mzima waziri huyu tulikuwa naye katika ile picha ya Jumong na picha nyingi sana za poli. Huyu mzee namkubali binafsi, anajua sana. Anasema yuko wapi huyo panya? Anasema unaona kile ambacho kinatokea, ile ni oda ya mfalme, hakuna kitu ambacho hakina makubaliano.
오해?
Watu walianza kufyekwa panga mpaka waseme ni wapi Chali yupo mtu wangu.
또
Dogo anatamani kuzuia, lakini mwamba amemwambia kitu kimoja, uwe sio chochote na uwezi kufanya chochote katika ile eneo. Jifunze hiyo. Anasema niko hapa, mimi ndo Jeong Kijong. Dogo ambaye alipitia falsafa vema ya mkali Sambong na kuelewa. Lakini kabla hajashambuliwa kuna watu wanaingia na aro, wanapiga mishale kinyama. Alafu mzee anamchukua chali wake, anambeba kwenye farasi, wanaondoka namna hiyo. Dogo anamwambia wewe una kitu cha kufanya. Sasa hii kumbukumbu ilikuwa inatesa sana akili ya bwana mdogo Jidon. Anasema mkali alikuwa yuko sahihi. Sasa upande wa pili naye kwa Faza anafikiria sana juu ya habari ya mtu ambaye anaitwa Ji Yong Jun. Anamuumiza kichwa yule chali. Basi anatupa habari nini kilitokea kipindi ambapo waliwatafuta sana. Baada ya kufika sehemu fulani, mzee alivunja viungo vyote, akahisi kuna namna kweli ili eneo kulikuwa kuna chemba moja asili zaidi. Basi waliingia ndani kwenye mapango fulani, na huku ndani kulikuwa na ujumbe ambao umeandikwa kwenye maandishi. Anasema mfalme anatakiwa alinganishwe na ua, lakini kumbuka ua pasipokuwa na mizizi haliwezi likastawi vyema. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Chalia alikuwa anamaanisha kwamba ili mfalme aweze kusimama lazima awe na watu ambao ni kama mizizi. Na hiyo mizizi ambayo anazungumzia ni makansela. Nao makansela ni watu ambao watakuwa wamepitia nadharia ya Sambong wakiwa wanaamini kwamba wataweza kumshauri vema mfalme ili kutengeneza taifa ambalo lina usawa.
숨겨진
Anasema lakini pia mizizi kwa sababu itakuwa iko chini kabisa, Itakuwa imejitengenezea uzio,
유이다. 밀대
na hiyo ilikuwa imesainiwa na bwana mdogo anaitwa Dijong.
자의 지난번엔 헛된 말.
Anasema hivi vitu vinavyoongelewa hapa mfalme wala visikutie mashaka, havina umuhimu wowote. Anasema huwa ni ua tu.
일본이다.
Lakini sasa hii juu ya secret route ya Melbourne huenda ina maana sana. Mfalme agundua tu tayari kuna secret society ambayo imetengenezwa na Charlie. Anaweza kumuita secretary wake, anasema kisha unamtafuta Jal Masong, yule mzee mzima yule.
론가
Basi huyu Charlie alipata ujumbe kutoka kwa secretary wake, baba yake, ya kwamba kwa sasa anamtafuta mtu mmoja hivi.
받아 바로 연탁.
Lakini pia naye kuna oda alimpa Muyuli, hatujui ni oda ya namna gani, lakini sasa pia upande wa mfalme aliweza kuletewa taarifa kwa huyu chawa sasa ambaye anacheza pande zote mbili.
연통
Kuna mkali ameonekana, yule mzee wa miaka 9 iliyopita akiwa na kijana mmoja hivi, hivyo anatakiwa atolee majibu kwa kile ambacho kimeonekana. Jeshi linamtafuta kila sehemu, anasema tumemkosa huyu mzee. Anasema hebu nipatie ramani ya mji. Anasema huyo atakuwa Banchon. Kuna sehemu inaitwa Banchoni. Mpaka mfalme anashangaa. Banchoni ni sehemu iliyotengwa kwa ajili ya wasomi, lakini pia ni sehemu ambayo haitakiwi kuhusisha masuala ya damu.
그래 쟁투라 나의
Anasema sasa Muyuli unatakiwa ufanye kitu kwa sababu ndo wakati wa kutengeneza Johnson mpya. Huku Muyuli anapewa maagizo na Charlie, lakini pia upande wa pili naye mzee mzima secretary anapewa maagizo na The King.
아바야.
Anamwambia afanye haraka afike katika ile eneo na kisha anakamilisha kila kitu, kwa sababu ye katika watu ambao wanaogopa ni yule mtoto na sio yule mzee. Ina maana kama mtoto amesalia, Jeong Jung ni hatari sana.
아그라.
Anasema naomba utume message kwa Joe Marseng, yule mzee mzima yule ambaye yuko kule, na upeleke jeshi kuhakikisha unakamilisha mchezo. Sasa turejea katika kakijiji ka Banchoni, huku ndo amekamatwa chali yetu Chibolbuku, sumbufu kweli kweli. Dogo sasa anatafuta namna ya kujifungua. Sasa upande wa pili, majira ya usiku, tunamwona yule mama anaingia sehemu moja hivi ambayo ni sehemu kama takatifu sana, sehemu kama kishama. Anafika anasema hakuna mtu ambaye amesuspect hizi movement zetu.
이상한 움직임.
주상의
Anasema lakini maadui zetu wako karibu sana.
그렇기는 하다만
Lakini hii Bangong hatajali kitu, atashambulia hili eneo tu endapo atapata hisia ya kwamba tupo hapa. Hawa ni watu ambao wanapata falsafa ya Sabong. Sasa mama anasema amefanikiwa kupata. Mzee anamwambia nini ambacho unamaanisha? Anasema ni ujumbe kutoka kwa kiongozi. Wanakuambia ni Secret Lot Melbourne. Wanakuambia ni Jeong Dojion. Yule chali sasa ametuma ujumbe. Mzee anasema ni zaidi ya miaka mingi sana amehangaika kuipata hii barua ambayo ilikuwa imeandikwa vitu vya msingi sana na nadharia ya kutengeneza taifa jipya la Joseon. Anasema Lord Sambong akutuacha hivi hivi. Hakika alitupatia ujumbe ambao ungetupatia mwanga juu ya idea yake ile ya Confucianism. Lakini pale chini kuna saini imepigwa mnyama Jeong Dijong. Majina haya. Sasa upande wa pili kwa mnyama Leo
그래서 어찌 됐느냐?
Maosieng anatoa ushuhuda, anasema tunatakiwa tuingie pale kwa sababu wale panya tuko wameingia pale.
홍의 사.
Basi inaitwa kikosi moja maalum sana na ni kwa siri kubwa sana.
아니 이제부터 우린
Anasema tutaingia pale lakini tukiwa na identity tofauti, na yoyote kati yetu ambaye ataweza kukamatwa anatakiwa aweze kujiangamiza tu.
이 근무는 뭐
Tutavaa maski na tusije tukaonekana tunatokea katika jumba la kifalme, hivyo kila mtu achukulie nafasi. Upande wa pili sasa mfalme naye anapata taarifa kutoka kwa sekretari kwamba Banchoni inavamiwa na mzee mzima, ameshatuma kikosi maalum.
어서.
Chali anamwambia Muyuli ni wakati wa kuifanya kazi. Sasa naye Chali anataka wale watu wawili, anawahitaji sana, kwani wao wana ile nadharia ya kuweza kuliongoza taifa katika mfumo wa mkali Sambong. Chali analeta shida kweli. Sasa katika kukata akajikuta amewasha moto. Sasa mzee mzima upande pili kutaka kupunguza uzito, mara ghafla moshi. Chali ameshaleta majanga, anakimbia sasa. Angalia Chali anakoelekea. Anaelekea kule kule kwenye tempo ambako anaingia Black Ninja kwa ajili ya kwenda kusambaza Sasa wataalamu wakiwa ndani sasa, hawa tuwaite Zelutia, hawa ndo Miliboni wenyewe. Shalii katika kukimbia kimbia sasa, anasikutane mbele na watu, alafu Black Ninja nyuma kuna wananzengo anamtaka, lakini huku kuna Black Ninja. Sasa dogo yuko mtukati, ajiweza kina nani hao? Yaani kila mtu anamshangaa mwenzake. Mama akaiona ile hali, anaambia sasa mnatakiwa mtoroke katika msitu kwa sababu inaonekana kuna watu wameingilia. Mama itoka nje, anajaribu kuzuia, ila mzee mzima Joma Isieng akasema shambulia. Ni sehemu ambayo haitakiwi kumwagika damu kwa sababu ni sehemu kama ibada maalum. Hawa jomba akatokea upande wa pili sasa anahitaji kuondoka. Sasa Charlie kimbia kule akaja akamwangusha kiongozi, akachukua ile farasi ambayo ina barua ya siri sana, akawa anakimbia, ila naye kibegi chake ikawa kimekatwa na mlinzi yule bwana mdogo. Wajomba baada ya kuona mambo mengi wanatoka. Sasa secretary naye anafika kwa sababu alitumwa na the king, kuna ujumbe anatakiwa ulete ku. Hasa mzee mzima ndo anakumbuka kwamba yule bwana mdogo ameondoka na farasi ambayo ina ujumbe. Anasema barua tumeitafuta zaidi ya miaka 20, lazima tuipate. Dogo anaituliza farasi baada ya kugundua kipochi chake hakionekani. Anasema lazima niupate ujumbe ambao niliachiwa na baba. Dogo naye ndo anarejea sasa. Lakini pia kumbuka kuna kama mtu tatu ndani ya traki moja hapa. Kuna mkali Muyuli, alafu kuna kikosi cha mzee mzima, lakini pia kuna yule secretary aliyetumwa.
반드시
Wote wanahitaji kukamata mzigo, ila Muyuli anasema ya kwamba tawaleta wakiwa mzima the king. Hiyo hapa ni katika episode kabambe zaidi, wewe unaweza ukaita ya 4 tu, ni chini ya Faru DJ. Sasa tukutane katika episode safi inayofuata kujua muktadha wa mambo mengi zaidi. Hii hapa ni The ROOT kutoka GC Production, Jumba la Buzani, na nguluma hapa ni Faru DJ. Kiniita Mgajosoni, mambo nazidi kuwa sawa zaidi. Lese chao, kamsamida.
합니다. 항명하시옵니까? 지난밤 하도.